Kama mnavyoona, nimemtembelea mjasiriamali huyu kama hivi mnavyoona kwenye skrini yetu. Nimefika hapa kwake, kajiwekea mashine hii ndogo kabisa inayobeba mayai 70. Anakwambia gharama ya mashine hii ni shilingi 250,000 tu. Lakini maajabu ya mashine hii hapa ilipo sasa hivi ananiambia kama mnavyoona kwenye temperature yake hapa imemwambia ina siku 2, kama mnavyoona siku 2, imeshamaliza masaa 33. Umeona temperature yetu hapa juu inasoma 37.8. Umeona na hapa chini inasoma 38.0. Jamani, kama mnavyoona hii ni mashine safi kabisa ya kutotoleshea vifaranga. Maajabu ya mashine hii kama mnavyoiona humu ndani amepanga mayai yake vizuri kabisa. Mayai haya yapo 70 jamani, yapo mayai 70. Umeona eh? Sasa hapa anategemea ndani ya wiki 3 zijazo aje avune vifaranga 70 ndani ya mashine hii. Kama mnavyoona ndugu zangu, wengi tunaishia kudanganywa, wengi tunaishia kutapeliwa, lakini kama mnavyoona hii mashine kazi yake kubwa ni kuangua vifaranga jamani, ni kuangua nini? Vifaranga. Umeona eh? Kama mnavyoona kwenye chaneli yangu nyingine hivyo, nimesha posti kuku za kutosha. Kuna mjasiriamali huyu ambaye anazitoa kuku hizo ametotolesha kwenye mashine hii. Mashine hii ina ubora wa hali ya juu, umeona eh? Ila anakwambia mashine hii imetengenezwa na Mtanzania, Mtanzania mbongo mwenzetu, mwalimu wa ujasiriamali ndio amebuni mashine hii kama mnavyoiona. Mkiiona mtasema ni mashine ya Kichina, lakini hapana. Mashine hii siyo ya Kichina jamani, mashine hii imetengenezwa hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Kama unavyoona hapa juu kwenye hii mashine yetu kuna katundu haka jamani, haka katundu haka unako kaona hapa, hii ni taa. Hii taa hii kazi yake ni kupima mayai. Ndani ya siku 10 mayai yanakuwa tayari yameshaweka nyuzi jamani. Hii taa inawaka hivi kama mnavyoona, si mnaona? Ukiweka hapa juu ya yai lako inasoma kilichopo ndani ya yai. Yaani kwa mfano, hebu tufungue ndani muone. Tunafungua ndani mtazame. Jamani, si mnaona? Mnaona? Haya ni mayai yamejaa ndani ya mashine hii. Unaona? Mayai safi kabisa haya. Ninabeba yai langu moja, ninafunika mashine yangu vizuri kabisa. Yai letu ni hili hapa. Nimefanya kosa kufungua mashine bila kuizima. Kama mnavyoona inaniambia nimefanya kosa. Ili yai letu unaliweka hapa. Si mnaona jamani? Mnaona eh? Ili yai linaanza kuonyesha ni kitu gani kinachoanza kutengenezwa humu ndani. Kwa kuwa ni nani, nachukua ili yai langu lisije likaharibika, ninalirudisha ndani ya hii mashine. Umeona? Kama hivi mfuniko unafunguka, nimerudisha yai langu ndani ya mashine hii na kuifunika vizuri kabisa isiyo na nafasi ya kutoa hewa jamani. Hii ndio incubator mashine yetu. Ninazimisha taa, kuna batani yetu hii hapa kama mnavyoona, naizimisha taa hiyo kwa sababu tayari mashine yetu inasoma temperature zimepanda juu. Umeona, inanipigia alarm ya kuonyesha ni ishara mbaya. Ninaenda kwenye socket switch yangu ya umeme nilipo connect mashine hii, ninazima. Nikishazima kama mnavyoona mashine yangu imezima kabisa. Umeona? Hii mashine imefanyaje? Imezima. Sasa haipaswi kuwa imezimwa, inabidi niiwashe ili joto letu liendelee kuendelea. Kama hivi mashine yetu inawaka vizuri kabisa. Umeona? Imewaka vizuri kabisa. Na hizi chupa ndugu zangu, mtanisamehe kidogo, simu yangu haionyeshi vizuri kutokana na eneo walipoweka mashine ni sehemu ya giza kidogo. Lakini hizi chupa kama unavyoona, hii chupa yetu ya kwanza, kuna chupa ya pili, kuna chupa ya tatu. Chupa hizi zimejaa maji. Si umeona maji haya? Haya maji yanapita taratibu, yanashuka hapa chini. Kwa hapa chini pana mirija, maji haya yanaingia ndani. Umeona? Maji haya yanaingia ndani kwenye mashine. Hii mashine inabeba maji takriban lita 5. Lakini maajabu, mayai haya leo siku ya 10. Leo siku ya 10 maji lita 5 yameshaisha yote. Yalikoenda mimi sijui. Lakini humu ndani hatuna hita inayochemsha maji wala hatuna kitu chochote kile kinachokunywa maji. Tuendelee kujifunza, usikose kusubscribe channel hii ili usipitwe na matukio haya. Twendeni tukaone kitakachoenda kutokea ndani ya siku 21. Ni mimi mtangazaji wako hapa hapa Matukio TV.